Nani ambaye unahisi labda kwako una shauku sana kupangwa naye?
Mimi yoyote yule, tena nikipata Pyramid huyo ningefurahi zaidi.
Uimara wa kikosi cha wananchi Young African, ukitazama kikosi cha Pyramids, unahisi kipi ambacho kitakwenda kutokea? Unaweza ukafua dafu kweli?
Naona nikimpata Pyramid ndo nitazidi kujikamilisha kabisa na kujijua kabisa kama mimi ni mkubwa na nimekuwa.
Naam, bwana mfuatiliaji wa YouTube channel ya Nyundo TV, mfuatiliaji wa michezo popote pale ambapo ulipo, asalamu alaikum. Leo tupo kwenye tawi la Mbagala kwa Nyoka, moja la tawi ambao wanapatikana shabiki na mwanachama kwelikweli wa klabu ya Yanga, namzungumzia Nyumba. Huyu jamaa kama ni wewe ni miongoni mwa watu ambao wanafuatilia mpira ama ni mtu ambaye jambo lolote ambalo linatokea pale uwanja wa Taifa ukija lazima naye utakutana naye. Hii ni mapenzi ya timu yake. Leo tumefunga safari mpaka sehemu ambapo yeye alipozaliwa ama anapoishi kwenye tawi lake la kwa Nyoka. Tunachokifanya ni kuzungumza naye kuhusiana na masuala mzima ya mpira na si vinginevyo. Nyumba,
Ya ndugu yangu, habari bwana?
nimekutembelea leo tawi la kwa Nyoka Mbagala.
Nashukuru Mungu ndugu yangu. Nyumbani kabisa huku kwenye chimbu chimbu kabisa la nyumba ndio huku kwa Nyoka. Na hapa ulikopo ni nyumbani kabisa, kwanza furaha. Jikute uko nyumbani.
Nimefurahi.
Na kama kuna uwezekano leo futuru ipige huko huko.
Inshallah.
Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Bwana, tuanze na hivi. Masaa machache yamesalia kabla ya kwenda kutangazwa draw ya shirikisho. Presha gani ambayo wewe unayo kuelekea kwenye timu ambayo unakwenda kupangiwa nayo?
Kwanza ukiniambia swala la pressure nitakukatalia. Mimi sina pressure. Kutokana nipo kusema na relax kwa mtu wote ambaye nitapangiwa nayo, mimi namhitaji mbele yangu. Kutokana maji ukishavulia nguo site uyaoge. Ukikosa kuyaoga unakuwa unavunjia heshima maji. Na hii sio maji, hii tuseme ni kama sawa, yani ushaingia jeshini. Lazima ukishakubali na masuala ya jeshi lazima uende nayo masharti ya jeshi. Kwa hiyo sisi tayari tushaingia, basi yote tutakutana naye, tutakabiliana naye kwa jinsi tulivyojipanga. Kwa hiyo mimi ni mpaka sasa hivi hapa nakaa namsubiria yoyote ambaye atakuja mbele yangu.
USM Alger, Rivers United, Pyramids. Unahisi ni hadhi yako ama wamekuonea kuwekwa na hawa watu?
Ujue labda nikupe siri moja au labda nikwambie kitu kimoja Nyundo ndugu yangu. Kila hatua ambayo unakutana naye nayo unazidi kujipanga. Ushanielewa? Tumetoka huko mkutana na hatua hizi za kwa watu na kawaida. Kwa hiyo sasa hivi tunavyokuwa tumekwenda na level nyingine. Kwa hiyo unakutana na mtu wa level nyingine. Kwa hiyo nawe tayari ushakuwa ni mkubwa. Kwa hiyo unakutana na wakubwa wenzako. Kwa hiyo Yanga sasa hivi imebadilika, amekuwa mkubwa. Kwa hiyo kule mbele nakutana na mkubwa mwenzangu. Kwa hiyo nitajipanga mkubwa mwenzangu nitamjiandaa naye vipi nipate matokeo kuanzia nyumbani kwake, nikija nyumbani nimalize kabisa.
Nani ambaye unahisi labda kwako una shauku sana kupangwa naye?
Mimi yoyote yule, tena nikipata Pyramid huyo ningefurahi zaidi.
Uimara wa kikosi cha wananchi Young African, ukitazama kikosi cha Pyramids, unahisi kipi ambacho kitakwenda kutokea? Unaweza ukafua dafu kweli?
Naona nikimpata Pyramid ndo nitazidi kujikamilisha kabisa na kujijua kabisa kama mimi ni mkubwa na nimekuwa. Ushanielewa? Kutokana na kunyuma nilikotoka nimepiga kawaida tu na maneno yamekuwa mengi. Kwa hiyo nikishampiga Pyramid ndo nitajijua kabisa bwana, mimi sasa hivi nimeshakuwa mkubwa na nimejiandaa vizuri kama kwenye mashindano ya kimataifa na nusu fainali nimeiona kihalali. Nikishampiga Pyramid sio hao wengine. Hao wengine nitakuwa nimeonea, hao wengine si kama vile umemfunga tu labda kama vile Mazembe au kama vile umemfunga yule Mwarabu, ushanielewa? Mimi nataka Pyramid ndo ambayo anahusika katika mashindano ya shirikisho kwa msimu huu. Anasifika Pyramid na mimi namtaka huyo huyo.
Kwa nini sio Nigeria labda ama USM Alger?
Huku hii Nigeria tutasema tumewafunga watu ambao tunafanana. Kwa hiyo maana nikamtaka kidogo Pyramid huyo kidogo yuko tofauti na sisi, ndio maana akamhitaji huyo Pyramid. Yeah.
Kwa siku za hivi karibuni klabu ya Yanga ama uongozi wa Yanga, tuseme kwamba timu ya Yanga imekuwa na uimara fulani hivi, design kama unawafanya mashabiki wake wanavimba kweli kweli. Unahisi pongezi ziende kwa nani ama tofauti ya Yanga hii na Yanga zilizopita ipo wapi?
Mimi nahisi pongezi ziende kwa nahisi pongezi hapa ziende kwa moja kwa moja kwa bosi. Bosi ndo kila kitu. Ushanielewa? Bosi ndo kila kitu. Kwa mimi pongezi zote ziende kwa bosi. Huyo Nabi asingekuja sama ya bosi, wachezaji asingekuja sama ya bosi. Na bosi namshukuru Mwenyezi Mungu bana anaonyesha yuko pamoja na sisi na imani na sisi mpaka juzi tulikuwa naye Kongo. Na tumekuwa naye mwanzo mwisho Kongo na tumrudi naye hapa mwanzo mwisho. Ni bosi ambaye anaonekana kabisa ana imani na sio bosi mwenye mbambamba kulalamika sijui sina maslahi sijui sina nini. Ni bosi ambaye anajitambua na bosi ambaye anajielewa na pongezi zote natakiwa ziende kwa bosi. Garibu.
Kuna zile tetesi za chini unasema uwepo wa Gharib kuelekea kule nchini Kongo ni kwa ajili ya kuweza kufanya baadhi ya maongezi na Philip Kinzubi. Kwako imekaaje? Unahisi bosi kwenda kule kuna chochote ambacho kizuri ameweza kurudi nacho?
Hizo ni tetesi, na kama laiti itakuwa kweli basi itakuwa jambo la kheri sana. Kinjubi sio mchezaji mbovu, Kinjubi ni mchezaji mzuri na naamini kama utampata Kinjumbi Msimu utakuja Yanga atazidi kuimarika zaidi kwa upande wa pembeni. Yeah.
Kitu gani ambacho unahisi Yanga mnahitajika muongezeke, kikosi kiwe imara zaidi ya pale?
Kikosi pale kiongezeke, nikisema niongele mimi itakuwa nimeingilia benchi la ufundi, ushanielewa? Au nitakuwa nimeingilia uongozi. Uongozi wenyewe ndo watajua wenyewe. Nikisema nini kiongezeke, mimi mpaka sasa hivi nikufikia hapa. Sina mapungufu ya Yanga. Kutoka mpaka sasa hivi sisi tupo robo, tunaitafuta robo finali, natafuta nusu finali. Umeelewa? Kwa hiyo sina mapungufu ya Yanga. Nikisema kiongezeke huyu tumtoe tumweke huyu, itakuwa nimeingia benchi la ufundi. Ila yote kwa yote nashukuru kikosi changu kiko imara kwa pande zote mbili. Ila huyo Yanga sasa hivi tutachokifanya labda nikwambie kitu kimoja Nyundo. Yanga aonge atengeneze kikosi. Yanga sasa hivi anachokifanya anaboresha kikosi. Umenielewa? Wewe umeona mfano mdogo juzi tulikuwa Kongo. Wachezaji sita hawajacheza. Umenielewa? Umecheza mbadala wa wachezaji sita, wachezaji ambao kuwepo. Kwa ile ndio maana kuboresha kikosi. Akiwa huyu pembeni unamweka huyu. Wasiwe kama wenzetu wakikosana chama wao wanalalamika wanalia. Ndio maana ya kuboresha nini? Kikosi. Kwa hiyo Yanga sasa hivi anaboresha kikosi. Atengeneze kikosi. Umenielewa? Kwa hiyo maana kumleta pale kajina huyo nani Kongo, Kinjobi, sijamsimulia vizuri. Kinzobi. Kumleta Kinzobi pale maana yake anaboresha kikosi, sio tunatengeneza kikosi. Kwa hiyo sio mbaya, kaona kuna sehemu namba fulani na mtu fulani legalega, tuboreshe mtu fulani, tuzidi kuboresha kikosi.
Wewe unasubiri draw yako na mpinzani wako ama mtani wako Simba, Simba Sports Club naye anasubiri draw yake. Tazama kikosi cha klabu ya Yanga, tuache Simba na Yanga, tutazame Yanga alafu mtazame Simba. Nani ambaye unahisi labda na kikosi kizuri ama nani ambaye unahisi atatoboa zaidi ya pale, zaidi ya robo?
Mimi naamini 100% mimi nafasi kubwa sana kutoboa kuliko hata mwenzangu mtani. Mtani hiyo robo yenyewe kaingia kwenye tundo la sindano, katumia uzoefu. Na katika robo anaga historia ya kusonga mbele akitoka hapa robo. Mwisho wake hapa hapa ni robo. Ndani ya miaka 4 hii yote mtani amesha hapa hapa kwenye robo. Kwa hiyo mimi naamini hata hapa safari hii ndio safari yake imeshakwisha mtani, hana sehemu nyingine yoyote ya kuendelea. Tayari mwenyewe kishajiweka mipango yake. Miaka yote 4 ni mpango wake kufika robo. Umeshanielewa? Kutokana kaanza tangu 2000 na ngapi kafika robo, kafika robo, kafika robo na mpaka sasa hivi kafika robo. Kwa hiyo malengo yake imejiwekea kufika robo. Hajajiwekea malengo kufika mbele. Kwa hata mwaka unaona tayari malengo yake yameshatimia kufika robo. Kwa hiyo nusu finali anatoka kukutana na mtu wote pale.
Unahisi wale ambao anakwenda kukutana nao Wydad Casablanca, Mamelodi Sundowns, Esperance de Tunis, unahisi ni hadhi yake kweli?
Pale yoyote atakutana naye kutokana na azia, kutokana na malengo yake ambayo amejiwekea. Unajua kitu chochote Nyundo kaenda kwa malengo, hata wewe mwenyewe. Sio kurupu tu umeanza kwa ukawa mtangazaji. Umeanzia kwanza na elimu mpaka ukafika kwenye mtangazaji. Malengo yako jiwekea, mimi niwe mtangazaji. Simba ameshajiwekea malengo yake yeye kufika robo finali. Kwa hiyo kila mwaka yeye atajitahidi atafika robo finali. Kwa hiyo hata mwaka huu yote ambaye atakutana naye pale lazima malengo yake yameshatimia kafika robo finali. Hawezi kuendelea kutokana na malengo ambayo amejiwekea. Ni mtu ambaye ana malengo, haiwezekani mwaka wa kwanza robo finali, mwaka wa pili robo finali, mwaka wa tatu robo finali, mwaka wa nne robo finali. No, haiko hivyo. Itakuwa wewe mwenyewe umejiwekea malengo. Na kutolea mfano kwa Yanga. Yanga tumeingia sisi mwaka jana tumetoka hatua ya awali, si ndivyo? Mwaka huu tumeingia klabu bingwa, tukatoka kwenye hatua ya awali. Tukasema kutoka malengo yetu sisi tucheze nusu finali ya klabu bingwa. Na tutoka kwa klabu bingwa, basi tucheze nusu finali shirikisho. Na kweli umeona mpaka sasa hivi tunaingia robo finali na nakushia Nyundo. Somo la kwanza na nakwambia Yanga anacheza nusu finali. Kutokana na malengo yetu sisi ni kucheza nusu finali, sio kutoka katika robo finali. Kwa hiyo huyu mwenzetu yeye malengo yake kucheza robo finali. Kwa hiyo tofautisha vitu viwili hapo. Huyu ni malengo yake kucheza robo finali, ndio maana kila mwaka anacheza robo finali. Sisi tumeingia miaka hii. Mwaka jana nakwambia tumeingia tumetoka hatua ya awali. Tukajiuliza. Mwaka huu wa pili tumeingia klabu bingwa, tumetoka mapema. Maana yake tukasema hii shirikisho tunaoingia lazima tucheze nusu finali, ndio malengo. Na kweli umeona anacheza nusu finali, mimi nakuhakikishia anacheza nusu finali. Kwa hiyo yeye ni malengo yake tayari kishajiwekea kucheza robo finali, ndio mwisho wake hapo hapo. Kwa hapa yote akikutana naye, yeye furaha kwake tayari kishajiwekea yeye robo finali ndio malengo yake.
Lakini unahisi wewe mtani wako Simba robo anatoboa kwenda nusu?
Ndio maana nikakwambiaje malengo yake yameshajiwekea robo finali. Atatoboa vipi wakati malengo yake kashajiwekea robo finali? Atoboa robo finali kwa John Baleke au kwa Saladogo? Malengo yake ndio yale pale ujiwekea, mimi nifike robo finali.
Baleke unayemdharau juzi kati goli lake limeingia kwenye magoli bora ya wiki. Uliona alipokuwa amecheza na Raja Casablanca pale alipiga goli fulani la kuchopo. Kwa nini unambeza? Pamoja yeye amekosa, lakini goli lake watu walitathmini kuona na goli bora.
Sawa, lile goli lingekuwa dogo goli bora lingeendelea, lakini goli lenyewe limefutwa la kwanza. Hata Mdasili haya tumemchukua dirisha dogo tu, goli lake limo mpaka kesho na anaongoza yeye. Kwa kombe la shirikisho Mdasili haya kombe lake goli lake linaongoza. Na alipo goli la Mdasili haya. Na anachukua Mdasili haya.
Tarehe 16 mwezi huu mnakwenda kuchuana pale kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Mchezo wa mwisho mmevutana kweli kweli. Kipi ambacho unakwenda kutokea kwa jicho lako ukilitazama kikosi cha Simba? Una pressure kiasi gani? Utaweza kumudu mtani?
Mimi kwanza labda nikuulize kitu kimoja. Mimi kwa Simba huwa sinaga pressure mechi yoyote, hata onyesha sana usiku. Kwa Simba sina pressure. Simba mimi nachukua kama ni mwembe wangu wa uwani. Muda wote, saa yote nikitaji kupopoa maembe na popoa maembe, nakaa kiti changu nakula maembe. Kwa hiyo sawa na Simba. Mimi Simba nisumbui na katika timu ambayo sifikiri ni Simba. Yaani Simba na timu ambayo kesho kutwa hapa nakutana na Geita Gold, namfikiria Geita Gold, mradi nifike robo sasa nifike nusu fainali FA kuliko uniambie nimfikirie Simba pointi tatu kuchukua kwake. Ni jambo la kawaida. Simba muulize mara mwisho kumfunga Yanga ilikuwa lini? Ukutana na shabiki wa Simba muulize mara mwisho kumfunga Yanga ilikuwa lini? Ajui. Lakini mimi nakwambia Simba anakufa pale na chini ya goli mbili, na yeye Simba atatupigia sisi, ndio yeye atatupigia sisi makofi kutukuhakikisha sisi sheria ya ubingwa, sisi tunachukua ubingwa.
Kimfunga Simba mmemaliza.
Tumemaliza kabisa. Tunampiga kwanza Kagera. Tukitaka kumpiga Kagera tunampiga naye mwenyewe. Alafu yeye kutoka pale ananyonya mikono juu namna hii. Jamani yeye nimekubali, mdau kashakufa pale goli mbili.
Nimekubali.
Yule mkubwa mmoja tumfunge nyingi mbili.
Unampa nani ambao unahisi atakwenda kuingia kambani?
Mzee wa mikimbio.
Tuisila Kisinda.
Mzee wa mikimbio bwana we bwana Kedini Musonda.
Nani? Ila Tuisila Kisinda ulimuona juzi alivyoingia tu pasi ya kwanza akakamata mpira mwanzo uwanja hadi mwisho uwanja.
Unajua labda nikupe kitu kimoja Nyundo ndugu yangu. Maana ya kuwa ujiita timu kubwa, uwe na wachezaji tofauti tofauti, unayomtoa na unayomuingiza. Basi yani bwana kwa ajili gani useme kwa ajili gani msingemuingiza huyu kipindi cha kwanza? Lakini unajiita timu kubwa, unaotoa na unamuingiza, sema mama wewe ndo kaingia huyu. Mashabiki wapiga kelele usimtoe huyu. Maana kwa timu kubwa ndo kama vile umeona alitoka Fred, alitoka nani kule Kongo akaingia Kisinda, alitoka
Kwa hiyo ina maana Simba hawana mtu kutoa ingiza huyo.
hawana.
Kibu Denis anakaa sabu.
Sasa niambie Kibu Denis anaweza ukamtoa Baleke ukamuuza Kibu Denis wana Simba kwa kuelewa.
Sija anakaa sabu.
Unaweza ukamtoa Chama umuingize nani pale? Chama umuingize
Ilisha kutokea Chama katolewa lakini.
kelele ulizisikia zile. Watu waliandamana mpaka leo. Kocha akaambiwa ukitaka ukae hapa Tanzania, huyu acheze kila mechi. Na kwa Chama sababu muangalie hata Simba acheze na kwa Nyoka jogging. Simba acheze na kwa Nyoka jogging, ndo ambaye jogging ya nyumbani kwangu mimi huko. Acheze nayo. Chama utamuona.
Sawa, tumalize na hii. Wape neno moja washabiki wa klabu wa Yanga kuelekea kwenye hili draw. Alafu wape neno moja washabiki wa klabu ya Simba kuelekea tarehe 16.
Mashabiki wa Yanga mimi naomba kitu kimoja, tuwe watulivu, tusiwe na pressure, tutulie kuanzia saa 3 kwenye mabanda video. Kama mwenzangu na mimi unakaa nyumbani kwako, tuangalie draw, tusimhofie yoyote ambaye tunakutana naye mbele yetu. Sisi tushaingia katika hatua ile robo fainali na tunatafuta nusu fainali. Kwa hiyo yote ambayo tutakutana naye ni bora, yuko bora mwenzetu vile vile. Ushanielewa? Kwa hiyo tujiandae, kujiandaa ndio kitu kikubwa mno cha kupata matokeo na dua liwe kwa wingi. Tuiombee timu yetu ya Yanga tufike nusu fainali na tuchukue kombe kama kuna uwezekano la shirikisho.
Kombe tunachukua.
Uhakika. Hiyo ndio shaka.
Shukrani sana.